We watu wangu, kwa hii maisha yote nimeishi sijaiona kitu mbaya kama hiyo. There is this TikToker anaitwa Lizz Kamene, ama ukienda pale kwa mtandao wa TikTok anajiita Kamba Icon. So guys, mnakumbuka that hii mwezi ni mwezi yenye Chira alikufanga. Alikuwa TikToker, a celebrity TikToker mwenye alikuwa anajulikana sana. And guys, kuna huyu sasa Kamba Icon. Ukienda pale kwa mtandao wa TikTok ni mtu mwenye anajulikana cause juu ya shape yake, okay? Most of the videos zake pale ukienda utaona ni video zenye zimeenda ziko na over million. Watu wamekuwa wakipenda video zake cause shape yake iko sawa. Ako pale each and every video unamwona anatingisha tu mwili, ni kama this girl mwenye anaitwa Joki Morila. And guys, huyu mwanamke Liz aligongwa na gari venye inasemekana, but guys, that video kama hujaiona, yani usitake kuiona cause it's terrible, yani ni kitu mbaya. Amegongwa na mguu moja yake imekatikia hapa kwa magoti, so huwezi ona na nini, yani imekatikia kwa magoti. And guys, nawaambia hiyo video ni mbaya cause ile pati ya mguu imekatikia, nawaambia imekatikia kwa magoti, such that means imekatikia mahali hapa hiyo mguu yake. So venye imekatikia hapa, mguu yenye inaonekana sasa, sinafaa mguu ionekane sasa kutoka hapa kwenda hivyo, mguu haionekani kutoka hapo, inaonekana sasa kutoka hapa. So this part haiko, hata haijulikani kwa wapi, but mguu inaonekana sasa kutoka hapa mpaka hapa. And let me tell you, hizo bones venye zinakaa, yani let me tell you guys, video zingine zinakuanga so so traumatizing. Kama hujaiona, the video is there on Telegram, iko huko, utaenda uione vizuri, but it's very very traumatizing. Na the video have raised a lot of alarm. Watu wanajiuliza, this girl kweli aligongwa na gari akakufa? Cause inasemekana ni hit and run, ama huyu msichana alilipiwa mahali akauliwa na akaletwa pale. Cause guys, huyo msichana ukiangalia, kwa hiyo sidhani kuna venye gari itakugonga alafu ikutoe suruali. Ule msichana hana suruali ya ndani, hana, mwili yake iko tu hivi, inaonekana tu vizuri, hana suruali, ako tu na hii top ya huku juu. Although pia siwezi judge cause unajua siku hizi wasichana wa Nairobi wanasemanga hakuna kuvaa suruali, so huwezi jua maybe kama hakuwa amevaa ama aligongwa ikatoka, of which sidhani ati ni kugongwa aligongwa. Kweli anaweza kuwa aligongwa ikatoka, I don't know. Anaweza kuwa aligongwa suruali ikatoka, ama hakuwa na suruali, ama maybe aliripiwa mahali alafu akauliwa akakuja akaekwa hapo. And guys, nawaambia the body is so so traumatizing. Yani ukiona mwili imegeuka hivi, yani mwili imegeuka yani ni kama ili twist mwili, aligongwa mwili ikatwist hapa kwa waist, so unaona mwili haijakaa, haiko straight, that means kichwa imerudi na nyuma. And hiyo part ya mguu, watu wangu, hiyo part ya mguu ni mbaya. And guys, hii ikiwa mwezi yenye Chira alikufa guys, it's actually this week na ndio Kamba Icon amekufa, na ni hit and run kama tu venye Chira ilikuwa. Guys, najiuliza maswali mingi. What is TikTok? Does it mean this app iko na mashetani ama kuna nini, ama tu ni accident? Because okay, accidents all happen. You know they happen. Zimekuwa zikihappen, it's not just in Kenya, but bona imehappen ile tu mwezi yenye Chira alikufa. Na bona video zake zimetrend sana kama zenye za Chira venye zilitrend. Guys, video zake zina trend. Kama hujaona, enda utype Lizz Kamene pale kwa mtandao wa nini wa Telegram, utaona hiyo video, enda na utapenda. Acha nikwambie tu ukweli, hutaipenda. Ha? Yani video yenyewe ukiona una feel this life, this life, eh? Alafu ukiangalia video zake za TikTok, my friend, video zenye amedance pale TikTok, you can't believe.
Ati ile mwili yenye ulikuwa unaona pale ndio mwili yenye unaona imetapakaa pale kila mahali. Ukiangalia tule tumiguu twake kuzu, msichana ako na shape, watu wangu, msichana amebeba. Amebeba msichana wenyewe ako sawa. Yani ukiona mguu yake you can't even imagine. Huwezi hata imagine ati huyu ni Kamba Icon mwenye amekuwa pale akidance now and then. And saizi ndio huyo amelala pale, yani hata mguu hana, amekufa yani. Si ile unasemanga ati unagongwa na gari alafu unakuwa uko sawa, like okay you arrive. Yani ni kugongwa na kukufa hapo hapo. So guys, yani this life, live it to your best. Kaa tu, furahia maisha. Always thank God for what you have at the moment. Usitake ma stress, kujipatia ma stress mingi, because you never know about tomorrow. Ujui mambo ya kesho. Maybe kesho utaamuka tu ugonge chini. Na maybe ulijinyima ukajinyima, kazi yako ni kusave. Sasa kama huyu msichana maybe alikuwa amesave 100K zake ziko kwa bank, na maybe alikuwa anajinyima, you see. Sasa kifo yake imefika pale. So it's good to be happy. Na pia it's good kushukuru Mungu. Ukiona tu unaenda mahali umeenda, umetoka kwako na unarudi jioni ukiwa na afya, ukiwa una stress, you are happy, unashukuru Mungu. Because guys, saizi I imagine of that picture and nafikiria maybe kama hakukufa. Unajua sasa ule msichana venye alikuwa msupu na venye alikuwa mnono, unajua kama hangekufa saizi angekaa bila mguu. That is true, because ile mguu, my friend, haiwezi chukuliwa irudishwe pale. Mguu iko kando, iko huko, iko kule, alafu ile mguu hata haiwezi fixika, because unasikia part moja ya mguu hata haionekani. Inaonekana tu hapa kwenda hivyo chini, lakini hii part ya hapa hivi haionekani, alafu mguu imekatikia around here. So hata kama maybe tuseme ange survive, hangekuwa na mguu. Hangekuwa na mguu. Sasa maybe angeweka zile za plastic. Yeah. So guys, it's something very, very sad, something very, very traumatizing. May God have mercy on us, because now the parent, you can imagine the pain in the parent heart. Yani alafu watu wengine unapatanga, okay, mtu amegonga mtu na gari, heri tu usimame. Hata kama kifo yako, sometimes, okay, watu wanaonanga ni poa kutoroka because wanafikiria maybe watapigwa na mob justice, but sometimes nasemanga if you are a human, kama wewe ni human, heri tu usimame. Si kugonga mtu ni kama umegonga umbwa alafu unaenda. It's not good. Sio poa. Ile kitu like hata mwenye alimgonga haitawahi mtoka kwa kichwa. Because you know that was a crazy hit. It was a very, very crazy hit. Because ukiangalia venye huyu msichana anakaa, my friend, I see poa. Yani amegongwa vibaya. Amegongwa vibaya, yani mwili ime like you can't even imagine. Alafu the sad thing ya ati that place yenye aligongewa hakuna hata damu. So I'm like, damu ilienda wapi? Damu ilienda wapi? Because hakuna damu. Hakuna damu pale. We, hii life manze, be humble wherever you are. You never know about tomorrow. Saizi mwili ya ule that girl, yani watu wanaona tu uchi yake kila mahali. Ako uchi ya mnyama, ako uchi kabisa. Imagine. Cheni tuiache hapo. May God have mercy on us. May God protect us. May God protect our children. In Jesus' name. Amen. Bye bye guys. Take care. Nawapenda sana. Bye bye.